Cha Samueli wa kwanza 15:11, nasoma katika jina la Yesu. Je me repens d'avoir établi Saül pour roi, car il s'est détourné de moi et il n'observe point mes paroles. Samuel fut irrité et il cria à l'Éternel toute la nuit. Il se leva de bon matin pour aller devant Saül. Et on vient lui dire, Saül est allé à Carmel. Amen. Bale benye iko nyuma kidogo kule, mkaribie mbele kidogo kusudi nibaone karibu yangu nisikuwe nalalamika. Kako fasi yako kwa mbele yako kwa kiti kwazi, pita mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ibada mimi naamini ya kwamba ni ibada ambayo tunakuja kutumikia ndani maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Unajua ibada zetu zikakuwa ibada ya maambiance, c'est bien. C'est bien, tunatoka mkanisa, tulitoka tunaruka jasho. Lakini mwa ile jasho yenye uko unatoka ase ulisifu. Kuko watu wenye wanateseka na balilogewa. Maisha inaendelea na haribika. Kumbe kila kukia mbele ya Mungu hakikisha kama kuko kitu kiniliangusha leo. Kila kukia muwepo wa Mungu hakikisha kama kuko kenye kiliniacha leo. Kuko hatua yenye nilifanya leo. Tangu jana asubuhi nimeanza somo, niko naongelea juu ya hatima. Mu Kiswahili, mu Français destinée. Destinée. Niko naongelea juu ya hatima. Mu Kiswahili, mu Français banaiita destinée. Bwana Yesu asifiwe sana. Destinée njo nini? Andiko ingine ya msingi ni kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Lakini destinée ni nini? Mimi nimeipanga hivi: ce sont les plans que Dieu a pour chacun d'entre nous. Destinée ni ile mpango yenye Mungu iko nayo juu ya maisha ya kila mtu katikati yetu. Destinée ni kile kitu kenye Mungu alikuumbiaka kukia kuishi kudunia. Destinée wala hatima ni kile kitu kenye uliumbiwaka kukia fanya kudunia. Ile ndio inaitwa destinée. Ni ile plan yenye Mungu alikuwaka nayo juu ya maisha yako. Anamwambia Yeremia mkitabu cha Yeremia 1:4-5, kabla hujaingia katika tumbo ya mama yako nilikujua. Kitu ya pili nikakutakasa. Je t'ai établi prophète sur les nations. C'est que Jérémie est né, mais il a une mission sur la terre. Il est venu faire quelque chose. Destinée ya mtu inatumikaka dans ce qu'on appelle le temps. Destinée ya mtu inatumikaka mwakati. Wakati ni nini? Wakati ni mipaka yenye Mungu alikupatia toka kuzaliwa mpaka kufa kwako. Toka kuzaliwa mpaka kufa kwako. Hii ndio wakati. Byenye tunakuwaka binalingana na bye tunafanya na wakati yetu. Ce que nous devenons dépend de ce que nous faisons de notre temps. Ukitaka kuwa na upako, pitisha saa za mingi mu maombi.
na uishi neno la Mungu na utakaso, utakuwa na upako. Tu veux devenir docteur, pitisha saa ya mingi ku faculté ya médecine, utatoka docteur. Unataka toka journaliste, pitisha saa za mingi ku faculté ya journalisme, utatoka uko journaliste. Maisha ya mtu inakuwaka na vyenye anafana wakati yake. Watu wakina Daudi biko naambia Mungu hivi, e Mungu unijulishe mwisho wangu nipate kuwa na moyo wa hekima, nijipatie moyo wa hekima. Manake Daudi alikomprendre kama sikukia fanya michezo kudunia, lakini niko na mission. Mais Mungu, pour que ni atteindre hii mission yangu, nijulishe wakati yangu, kusudi wakati yangu kidogo nijue kuitumia kwa hekima. Mtakubaliana na mimi? Si kwa bure Waingereza walisema time is money. Ni juu ya nini? Kama pesa zinapoteaka, wakati inapoteaka. Sababu kuna mtu mnaweza ikala naye tangu asubuhi, alikukamata 3 heures de temps mko mnaongea naye, mnaongea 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 mnaongea, kisha unakia kumbuka, unasema ya alipotezea wakati. Haujawahi kuona kitu kama kile. Maana yake nini? Ule mtu ile wakati yenye ulipitisha naye, kuko vitu vingine vya lazima sana vilipasha fanya mwele wakati. Eske mtu anamsikia mzuri? Mwa 2023 hapana tembea na watu wa kupotezea wakati. Tembea na watu wenye wanakurapprocher ku destinée yako. Tembea na watu wenye wanaongea vile unawazaka. Hapana tembea na watu wenye hawakusaidie kuendelea. Wapendwa, croyez-moi que kuko aina ingine ya urafiki yenye wakati inapashwa igabula. Iya enta yenye nikifikia vitu fulani mu maisha yangu na maambition fulani, iya kuko maambition inakuachanishaka na catégorie fulani ya barafiki paske habakusaidie kwenda kwenye uko naenda. Tu n'es pas obligé de finir ta course na barafiki yako maternelle. Kuko barafiki wenye ikifika wakati mwa fulani mwachane, paske muda ya we nabo kushirikiana inaisha, na haiko roho mubaya, lakini ni wakati maisha. Alikuwa rafiki yangu zamani, maybe alishakuwa bie, alielewa kama akikala na we kuongea na we hakuna vya nakutosha kako. Kama baneza ganye pesa, mkubaliane na mie kama mtu anaweza ganye wakati yake. Mtu anaweza ganye wakati yake. Nikusema nini? Biblia iko nasema mkomboe muda. Mkomboe muda. Wapendwa katika Bwana, kuko kitu kenye unaweza fanya sai, kuko kazi unaweza fanya sai inakupermettre kukomboa hata 5 yenye ulipoteza mbele. Eske mnajua vile? Kama banainvestiraka pesa, pesa inakupatia pesa, unaweza investire temps yako, temps yako inakupatia faida. Temps yenye mtu aliinvestiri kuna jifunza itampatia alama kesho. Temps yenye unainvestire mbele ya Mungu, ile temps haipotee, maana ile temps itarécupérer vitu maisha yako. Temps yenye unainvestire mukazi yako haipotee bure, paske ile temps yako itakufaidisha kesho. Mtu ananisikia? Wapendwa, destinée inatumikaka mwakati. Biblia inasema hivi, Adamu akamkosea Mungu. Alipomkosea Mungu, Adamu akakuwa na zambi. Or gisi shi wote tuko hapa, tuko na mipaka, tuko na siku ya kuzaliwa na siku ya kufa. Sasa.
Sasa byenye tulifanya mwa hii wakati yenye tunaishi njo inadetermine hata eternite yetu. Sio kama mtu ananisikia. Sasa Adamu alikuwa amekula mti ya ukujuzi ya mema na mabaya. Or ile mti kila mwenye alikula alikuwa na mauti ndani yake. Adamu saa yenye alifanya zambi, kitu ya kwanza Mungu akafanya, Mungu akasema mkimbie mbio sana, mwende mutie kerubi mbele ya Adamu, Adamu asikule ile mti ya nini? Ya mema na ile mti ya nini? Ya uzima. Juu ya nini Adamu asikule? Adamu kama angelikulaka ile mti ya uzima, plan ya Mungu ilikuwa inaeshue, paske ile mti ya uzima mwenye anaikula inampatia eternite. Oh, Adamu ndani yake alikuwa na zambi, maana yake angelikulaka ile mti ya uzima angelienda mu eternite na zambi. Mungu akamsepare nayo. Ndio maana ilibidi Yesu akuye asukule ile zambi ya Adamu, kisha Yesu atupatie neno lake kama mti ya uzima, juu kila mwenye anaikula ile zambi ya Adamu imeshasamehewa. Tutakapokufa mu eternite tutaenda pumzika fasi pazuri. Byenye unafanya na temps yako mwa hii wakati unaishi bina determine byenye utakuwa kama eternite. Eske mtu ananisikia mzuri? Destinée ya mtu inatumikaka munini? Inatumikaka na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Croyez-moi wa ndugu wapenzi, kulingana na dunia kuna aina mbili ya destinée. Kwanza, destinée ya kwanza ni ile destinée yenye mtu anapataka. Donc sur le plan naturel, il y a deux types de destinée. Ya kwanza ni ile yenye batu wanakupatiaka, na aina ya pili ni ile yenye Mungu alikuandikiaka. Maana yake nini? Daudi anazaliwa mjamaa yenye banakuwa na kondoo. Me Daudi anakia kama mtoto mwenye abapenzi ona. Baba anasema depuis leo utakuwa mchunga nini? Kondoo. Maana yake destin yenye bazazi balipatia Daudi ilikuwa nini? Kuchunga kondoo. Kumbe mbingu ziliandikaka kama Daudi ni nani? Ni mfalme. Eske mtu ananisikia? Mtu wa pili, Petro. Petro anazaliwa Galilaya. Pale Galilaya kuko bahari ya Galilaya. Batu yote walikuwa nazaliwa pale Galilaya, ba jeune bote walikuwa na activité moja ya pêche. Sasa Petro anafikiria kama anakuwaka pêcheur. Mais kumbe en réalité mu plan ya Mungu hakuwake pêcheur, mais ni mhubiri mkubwa na ni mchungaji mkubwa. Ilibidi akutanane na Yesu pour que a découvrir destinée yake. Notez bien. Batu wengi banakufaka na bakukwaka benye balipasha kwa mdunia. Na batu bengi benye parmi maalama zenye zitakuonesha kama uko mvua ya kushindwa destinée yako ni ile maisha tu ya kulia yenye uko nalia kila siku, yo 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 yo. Ni maalama kubwa ya kukuonesha kama uko njia ya kushindwa maisha. Wapendwa, usifikirie ukishindwa maisha kudunia mbinguni utaingiaka hako. Mbinguni hautaingia, ulishindwa maisha kudunia hautaingia. Parce que shetani anajua très bien kama tukikuwa stable mudunia tuko bien, mbinguni tutaingia. Juu ya nini shetani analeta maisha ya mablocage kila siku?
Anajua kama tukiishi maisha ya mablocage tunaweza tukana Mungu na tunaweza kosea Mungu. Shetani iko siri kama très bien kama kuko dada mwenye akibloke tumbu yake asizale ateshiama mfumo. Anayua. Anayua. Ndio maana haruhusu watu waingilie destinée zao. Kama uko naandika, andika note bien ya pili. Hatari. Sema hatari. Hatari yenye iko inaandikwa mkitabu ya Ufunuo 12:12. Biblia inasema aseme ole, aseme heri kwa mbingu na wakaao mbingu, ole kwa dunia na wakaao dunia, maana shetani ameshuka kule kwenu na anakuwa na gazabu ya mingi sana, jua najua wakati yake ni mdogo sana. Wapendwa, ole ya kwanza ya hii dunia ni shetani. Ule bwana vyenye alikosaka ndio Mungu yuko anatupatia. Satan sait très bien que hata kwaka pardonner tena. Il sait très bien qu'il a déjà perdu le ciel. Nguvu zake zote anazifanyia kila siku na shitukose mbingu. Kulingana na utimilifu, kuna aina ine ya destinée wala atma, quatre sortes de destinée. Nilikuwa ningali kitu mkiingilio. Première forme ya destinée ni ile destinée yenye haitimi yake. Ni kusema nini? Mtu aliumbiwaka kitu, lakini anangoa anakufa, kile kitu hakukifikiaka. Mtu aliumbiwaka kitu, me anangoya anakufa, kile kitu hakukifikiaka. Mlango wa kwanza shetani anaoutumia kuzuia watu kuakomplir madestine zao. Mlango wa kwanza unaitwa mauti. Sema mauti. Sema mauti. Jimagine mtoto mwenye anakufa à l'âge de 2 ans. Est-ce que le mtoto atafikiaka venye alipashaka fikia? Hakuna. Mlango wa pili shetani anatumia ni magonjwa. Sema magonjwa. Sema magonjwa. Wapendwa katika Bwana, jimagine kama ulizaliwaka uwe commerçant, kisha wanakupiga magonjwa ya kupooza. Je, unaweza fanya ile commerce? Unaweza kuwa commerçant tena? So utakia shangala kama utapishana na destinée yako. Eske mtu ananisikia mzuri? Utakuwa unajisikia ndani yako uko na ile uwezo, lakini zile nguvu za kutoka kwenye huko hunazo. Eske mtu ananisikia mzuri? Njia ya tatu yenye inafanya mtu ashindwe kufika ku destinée yake ni mtu kukosa wokovu. Sema kukosa wokovu. Sema kukosa wokovu. Jimagine kama Petro angelikufaka bila kukutanana na Yesu, angelikufa peshere. Si kweli ile? Oh, hakuzaliwa akuwe peshere, me maisha nje inamfanya akuwe peshere. Ilibidi akutanane na Yesu. Yesu ndio amoriente, amwambie tangu leo hautaitwa tena mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Wapendwa, tukiokoka hatukukia fanya michezo ndani ya nyumba ya Mungu. Wokovu inatuorientaka, inafungulaka akili zetu. Daudi aliumbiwa kuwa mfalme, lakini kusudi ya kuwa mfalme mpaka akutanane na mafuta ya Mungu. Siku alikutanana na ile mafuta ya Mungu ikabadilisha destination yake. Alikuwa mchunga kondoo, Akaanza geuka kwa mfalme. Eske mtu ananisikia mzuri? Wapendwa, wokovu ni mlango ya kutupeleka mu destinée yetu kweli kweli. Dunia inaweza kukudeforme, lakini ukitia miguu yako munyumba ya Mungu, kama unakamata vya Mungu au sérieux, Mungu anakufungua. Kesho unashangala na unakuwa mutu mpaka unajiuliza, kumbe nilikuwaka huyu mutu. En réalité, mtu akitoka muzambi sana kutananaka na Yesu, Yesu anamfanyaka kiumbe kipya. Eske mtu ananisikia mzuri? Eske mtu ananisikia mzuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya kwanza ya destinée ni destinée yenye haitatokeaka. Deuxième forme ya destinée ni destinée yenye ilicheleweshwa. Mtu mwenye walichelewesha ni hatima iliyochelewesha. Spécialité mkubwa ya shetani ni kuchelewesha watu mu maisha. Hii parmi ma grande spécialité ya Satan ni kuchelewesha watu maisha. Jimagine, nilipana mfano jana. Bandugu, kama Sara atakia zala na nonanta, muniambie bebe wa nonanta ile nyatanyonya ni maziba ni nini? Kama ni mishipa? Ah, no, tuongee kweli. Mama koko aende kunyonyeshea mtoto sasa, isijaribu ile. Haiko jaribu ile. Ulishanzelewa kama ule mtoto atazaliwa katumbo. Alizaliwa me ile raha ya bubebe, ile raha ya bubebe, ile raha ya bubebe. Maman, tu vas m'apporter les bonbons. Tate anakuambia mimi nishachoka mgongo. Una comprendre kama, acha niseme hivi, kama Mungu atakubariki, akubariki leo, ungaliki unaweza mugari. Kuko miaka moja yenye ukienda mo mugari na mifupa ishavunjika vunjika, tena mwe barabara Bukavu, unatoka mugari unarudia hospitali. Juu ya nini? Satani spécialiste ku retarder ma destinée. Ni spécialiste. Spécialiste. J'imagine. Kama unaweza kuwa binti ukiolewa sana Karaneva. Na hivi amsikia unaweza tia kundo wako wa ministre. Wa Karaneva anaweza tia kwa ba ministre kundo yake. Juu atakuwa na miaka ngapi? Batakuwa miaka ngapi? Jinabo badonere hapana ba ministre. Ba ministre ndio ufia ungala nyoroka, bona kia shimamia mwenzao ufia ngala nyoroka. Oui. Ndio. Wende kuna protokoli ya ba majoro nyuma nakia kuingiza mndoa. Haiko majaribu ile. Me fie na wenzao ufie bunapita unasema ba ministre na wenzao ba ministre. Destinée ikikuwa retardée inaletaka mtu maisha manunguniko na unaweza kosa mbingu. Unaweza kosa mbingu.
Sababu ya kwanza yenye inatuma destinée zinakuwa retardée, sababu ya kwanza ni hii: kutokujua. Sema kutokujua, sema kutokujua. Wapenzi, mtu akakuwa ignorant kama ana mafundisho anaweza chelewa maisha. Ndiyo, mtu anaweza chelewa maisha. Mtu anaweza chelewa maisha kama anakosa mafundisho. Ukikosa mafundisho unaweza chelewa. Nilete mfano. Sonaona tukizimisha itala hapa, haujue umu sha tunakwambia wende tuwakishia tala, unaweza zunguruko mu de midi ya 14h, wala zimisha tala mwako, batupe kitu chini, bakwambie ukitafute, utahangaika. Juu ya nini? Uko mgiza. Mwenye hajue naye anakuwaka saa mwenye iko mgiza. Ignorance ni kukuwa mgiza. Ndio maana mu maisha kila siku mimi nasemaka hivi, tembea na mtu mwenye anaweza kuongezea werevu. Hapana tembea na mtu mwenye wetu njo mwenye uko na gaspiller energie ya kuongezea kitu. Tembea na mtu mwenye anaweza kukuongezea akili. Namjua baba moya, namjua baba moya, mnamjua nyi wote hapa. Ancien représentant wetu Ghislain ni géographe, alisomea mu ISP. Me wakati mwa fulani akenda conférence Kore. Kule Kore kwenye alienda akajuana na bazungu. Sasa alijuana na bazungu akamwambia mtoto anaandika projet hivi. Tangu ile siku mawazo ya kuwa mwalimu ikatoka mkichwa, akaanza andika ma projet. Projet, projet, ONG, ONG. Kwa leo kila financement inapasha fikia ma confession religieuse mu Sud Kivu, inapasha pitia kwake. Mwalimu aliacha zamani kwake Muumba, anaanza pana mafinancement ya ma ONG. Juu ya nini? Mwakili yake alikuwa anafikiria ni géographe, mais siku alipata connaissance ikamtosha maisha ya walimu. Leo ni mtu ashakuwa na machafu ya reserve, kama angalia sasa, njoo ule, njoo huyu, njoo huyu. Juu ya nini? Bujinga. Bujinga ni umaskini na kujua ni werevu, ni maisha. Mnajua vyenye wazungu wanatushinda. Kuko mtu mwenye sana unaka muteve Bulaya, anazania kwamba Bulaya kulizaliwa kuna kwa sima fasi yote na kuna kwa gudro fasi yote. Nako kulikuwa matope tu saa huku. Mais connaissance balipata mbele ya wakati. Balipataka connaissance mbele ya wakati, bakaitia mu matendo. Leo kila mtu anaweza tamani aende Ulaya. Juu ya nini? Ujuzi. Ujuzi inafanyaka mtu akwe na haraka ya ajabu. Suti dada wawili hapa, huyu anakomala anasonga kwabo, huyu ni aba toto ya mvile wa masiku wenye anakomala hayue songa, mbati wasonge atuliza mareponse kumafiga wanafaa atachelewa kutokujua. Ndio maana mimi niko sûr certain mtu anaweza kuwa hakusomaka me akitia miguu yake mkanisa, mimi nasema bia ya mchungaji mwenye niko na kichwa, ule mtu atakuwa mtu. Na ukiongozewa na duru na wetu na quelque part utakuwa duru. Juu kondoo zinafananaka nani? Mchungaji. Vous marchez na ma visionnaire, mtakuwa na ma vision.
Na ukitembea nyuma ya duru, wewe ndio duru wa pili. La connaissance. Connaissance ni kitu ya lazima sana mu maisha. Hapa akukwake muda ya kupoteza. Kama hauko occupé na hivi, kamata ka formation fulani kwanza huko. Kale ka formation, ile chômage yenye uko unapitisha mkitanda asubuhi mpaka magharibi. Nilikuwa nasema tena hapa hivi, we mwenye unalalaka 12 heures de temps, journée moja inakuwa na 24 heures. Kama utaishi 60 ans, manake ulilalaka 30 ans na ukatumika 30 ans. Or mwa ile 30 hamuna kutumika, mko masaa ya kwenda kwa essence, kuangalia marafiki, mubuduru buduru haina maana. Njoo nakia shangala ulitumika deza ukalala 30. Ile 28 ingine uko tu muhangaisha ngaishi tu. Asina siaona fulani. Maisha ya leo haiko ya kuikala sisi yaona fulani. Maisha ya leo ni ya kuwaza 2023 hii niko nazeeka. Nini nishaliongeza? Maisha ya leo haiko tena ya kubakia bakia. Dada, ndoa ikichelewa, hapana bakia maisha yote unachunga ndoa, inakuwa sa ndoa njo na garantir avenir yako. Dada, ndoa inaweza kuwa inachelewa, tengeneza avenir, garçon atakukutoka mu avenir. Oh, jo vile. Bon, kama unachelewa kuolewa, est-ce que c'est un problème? Est-ce que c'est un problème? Ukichunga ndoa njo yake kupatia raha. Jipe raha mwenyewe leo. Tengeneza raha yako leo. Ndio. Mimi naamini kama mtu anaweza kuwa fie niko na capital ya $5000. Ndio. Mimi naamini, mimi nakwambia nilikuwa naombea fie moya, fie vraiment fie. Niko namwambia juu ya kazi, akanambia papa, niko na capital ya 8000. Nikamwambia nini? 8000 francs. Fie. Fie iko na capital ya ngapi? Niko natafuta passport nianze enda Dubai. Wako nachunga bwanako ndio atakubeba Dubai. Unaweza enda tu wako bila bwana. Nani alikwambia kama kwenda Dubai mwa avion mpaka uko na bwana? Nani alikwambia vile? Unabakia tu unachelewesha destinée yako tu kusema mimi nachunga siku ndaolewaka. Badada wengi wiko na maprobleme muvichwa. Juu iko nachunga, iko nafikiria kama kuolewa njo raha, njo alitudanganyako kwetu. Ana kama kuolewa siku ndolewaka njo napataka raha. Na fie kama yaolewa iko tu akujikunja jikunja. Ah, nani alikudanganya mkichwa wewe? Nani alikudanganya mkichwa? Tu peux faire ta vie na watu wako wanakutamani na uko mwanamke. Nuko mwanamke, tu es une jeune fille. Bazazi, mtoto alishakuwa na 17 ans, 16 ans. Hapana chunga siku mtoto atamaliza masomo njoo anze mfundisha. No. Patia mtoto ta kapitali ya $100. Akuwa anasoma na iko na kapitali yake ya $100. Anaenda kwa masomo, sana rudia iko na irutiki yake mbele ya mlango, anaweza rudia, anatumanisha vitu fulani vyenye vimukamate wakati. Mtoto ni fie, lakini alishaanza yua maisha banedevelopaka hivi, banedevelopaka hivi, banedevelopaka hivi. Lakini batoto leo iko nakufa bayatima na banafanana ba vrai yatima juu nyi bazazi ya muwaformake, amuoneshe maisha. Vous ne formez pas les enfants à la vie. Hamuoneshe watoto maisha. Kigarso kia 18 kwa sema, papa aniuzi. Mumaichi ingine garso à 18 alishakuwa kwake. Kwake juu ya nini? Elimu iko mkichwa. Elimu iko mkichwa. Elimu iko mkichwa. Mon garçon, mtoto wangu à l'âge de 10 ans, 11 ans, naanza mwambia mtoto maisha inakuwa hivi. 15 ans, mtoto.
Wangu nishakuwekea 5 yako hii. Ndio. Kisha bujinga yuko sasa ni kumfundisha mbaya, atakuwa mwizi. Bongo ile. Atakuwa mwizi ai. Mtu hawezi kuwa ku university ni mchuruzi wa mainite kwa wenzake kule. Wewe unafikiria fie mwenye anachuruza mainite iko na capital yake ya 500 ku université, garçon atampatia $10 ambebeshe mimba. Mais shida ni nini? Ma destinée ziko retardée juu ya ignorance. Shida kutokujua. Kutokujua ndio shida. Uko nafikiria tu kama mwanaume siku atakiaka ndio siku atakia kupatia raha, ndakuwa mpaka siku ndaoa. Kaka unaweza kuwa bien ungaliki kwenu. Unaweza kuwa bien ungaliki kwenu. Mwa hii kanisa mimi najua jeune mwenye alikia kaniambia pasteur, mie pasteur nilikuwa napiganisha, nilishakuwa na kapitali yangu fulani. Mimi natoka kwetu juu nisikwe duru. Bo, alikuwa shamaliza masomo. Akenda kwake kidogo. No pasteur, mimi naenda tafuta passport, mimi natanza safiri. Jeune garçon. Jeune garçon. Sasa nyia mweka maisha wanitayarishaka. Tuongee kwa kweli. Kila mtu anayaka kama mu maisha nyuma ya kuzaliwa kuko kukomala, kisha nyuma ya kukomala kuko kusoma, kisha kusoma kuoa, kisha kuoa nini? Mtu anazeeka. Sasa wewe hii mariage yako maana haukuwa na kama utaoaka. Hivi shakuwa miali mwenye kujibia. Ai papa, kwa wakati mwingine haiko, hatuko obligé. Kanisa tuambiane kwa verite ingine, kuko vitu vingine vyenye mtu unapasha jitayarisha. Ndaoaka, ndaolewaka. Ndio mentalite ya 2023 ianze ingia mkichwa kila mtu. Ianze ingia mkichwa kila mtu. Eske mtu ananisikia mzuri? Eske mtu ananisikia mzuri? Hii maisha ya kukua dépendant. Mimi nakwambia kukua dépendant maisha. Kitu kia pili kenye kina retarder destinée ni zambi. Sema zambi. Sema zambi. Sema zambi. Unaweza zaliwa na bahati yote ya maisha, lakini kama unajitega zambi utakuwa na tereza kila siku narudia tena nyuma. Mungu alishakupatia vitu, anakupa hivyo. Njia moja ya kusekirize vitu yako ni kuishi utakaso, Mungu akuchungie hapo. Juu ya nini? Sasa yenye uko unatumika na wenzako, kwa wenzako wenye biko nagusa dawa, juu ushuke au wapande. Lakini sasa kikitakuchungia security yako ni kulinda utakaso. Sasa wakati unashindwa linda utakaso, utakuwa na shangalo kuna maisha yenye inaenda mbele inarudia nyuma, inaenda mbele inarudia nyuma. Juu ya nini? Uko naishi maisha ya dhambi. Kusekirize avenir ni kutia miguu mbili mu Mungu na kusema ndakufia hapa, ndakufia mu Mungu hapa, ndakufia mu Mungu. Eske mtu kunanisikia hapa? Eske mtu kunanisikia? Ile kuishi maisha ya zambi noko mkanisa itakufanya unachelewa, itakufanya unachelewa. Mamangu, mama Bingi, haiko miaka nguvu zenye uko nazo leo ndio utakuwa nazo après 10 ans. Ah, ah. Leo ngaliki na nguvu ya kusafiri, après 10 ans mero utakuwa bitepe, utake usitake, njoo mwili ile kupanda kukamio unashuka, kuko wakati zile nguvu zinaishaka. Meleo so ngaliki na nguvu, njo saa ya kwanza jiuliza, kesho sasa sitakuwa na nguvu, nifanye nini juu nisilemee watoto yangu kesho? Usikuwe na bibuze moya miali. Oh, hamuko na nikumbuka mtalani. Unaanza laani laani wewe peke watoto ulizalaka juu ya nini?
Poteza wakati yako. Unageuka mlozi ya watoto yako. Unafikiria mzazi mwako na vyake. Iko na saa kuwakumbuka sema mlima. Anakuna bezwa bajukutu akimsalimia akikula kubyake. Eske mtu kuna nisikia hapa? Eske mtu kuna nisikia hapa? Destinée yenye iko retardée. Shetani ni spécialiste wa nguvu, lakini anatupitia kashi. Kitu ya tatu inatumaka mtu ana retarde destinée yake ni kushindwa kutumia wakati. Sema kushindwa kutumia wakati. Sema kushindwa kutumia wakati. Unaona mtu, kuko mtu mwenye hasa watu wa mamwili udogo sashie wanafikiria biko wanazeeka. Kuko miaka ya kwenda ku universite na kuko miaka ya kutafuta maisha. Mfano bandugu yangu, hata papa Veka akwe na tala, kisha papa Veka na bia nakia mwambia leo, mwana wangu, mwana wangu, nilikuumbaka joueur. Papa Veka alishakuwa mwaji ya retraite ya football. Alishakuwa mwaji ya retraite. Si ni kweli hivi? Kama alichelewaka ile destinée mwa bishafani nilishaomba. Eske mtu ananisikia mzuri? Eske mtu ananisikia mzuri? Unokoka hauhangaikie vya Mungu. Eske mnakata vya Mungu na kuna kwa miaka ya kujifunza hapo? Kuko miaka ukafikisha haki ya Mungu hauzi tena ubiri. Kuko miaka unexpire. Unapata menopause, hauwezi weza tena. Kuna kwa miaka ya kujifunza mkila kitu. Kuko miaka ya kujifunza. Si mnaona watoto wetu wenye baliwiri mu ibada ya kwanza. Ndio miaka ya kujifunza ile. Miaka ya kujifunza ile. Unakiokoka na 55 utatoka mwinjilisti. Kuko miaka ya kujifunza. Ikikupitia mudunia utakuwa na mamwanya huko mbele. Huko tunaenda utakuwa na mwanya. Eske mtu ananisikia? Kuko mwaka ya kupata diplôme d'état dada, kaka. Hapana nitafutia kuoto. Juu kuna tafuta kazi. Unatafutia kuoto na 37. Shangala tuko na fake examen na mjukuu wako. Shambia nionyeshe response. Wakati yako. Wakati yako litumikisha mbaya. Wakati yako. Mtu asikudanganya aseme akukwake retare mu maisha, retare na kwaka. Unaona mfano? Nipania kwa watu mfano mimi nazoea. Papa Veka. Sona Papa Veka uko na fio wa Mirene za na 22 ans, 20, 24 ans. Papa Veka anaweza kuwa na 52 ans, iko na fio 24 ans. Mnaanza comprendre kama anaweza kuwa haiko leo, mais iko na mwingine mtachunga wenzake. Est-ce que mnanisikia mzuri? Mais banakwambia akukwake retard. We ule unaenda oa na sekanta. So nakuna peleka batoto ku maternelle asa tata yako alikuleta. Tu es venu avec tata. Bezako wote, bebiko peleka watoto ku maternelle, jeune jeune unatoka mu magari, watoto, mais oui. Tu es venu avec tata. Sunelewa kama huyu mtu iko na retard huyu. Iko na retard moyo. Na hivi balozi nao abakwenda huruma. Unaenda wewe na sekanta vile wanakuchelewesha ingine 3 ans. Njo 53 ans mtoto anakia chomoke. Papa kutakuwa na 60 kipara mkichwa anakuwa na sita anaanza première CO. Première primaire. Bon.
Bandugu, retard iko maisha. Nyi muko mnacheza na maisha, retard iko. Retard iko. Kuko ba destinée zenye zinakuwaka retardé. Kitu kingine kina retardaka destinée ya mtu ni kubakia mu environnement ya ba faible. Kubakia mu environnement ya ba faible. Koya, stapania kwa mfano. Mfano mukinyi batoto hapa. Mkoye. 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 Papa wa miaka yangu menjo rafiki yangu hapa tunashindana hapo. Sushelewa kama huyu hitaji yake ni mbenye. Huyu naye hitaji yake mua. Huyu naye anakuwa na hitaji yake jojo. Mwingine na anakuwa na hitaji yake bombo sifle. Mais sasa mimi nashinda katikati ya bapeti, je me sens à l'aise parce que njo rafiki. Est-ce que mnanisikia mzuri? Kama uko mu environnement ya ba faible, unajiona sasa ulishafika maisha. Unajiona sasa, unaangalia hii nyumba yako nulitia mwirangi kama ni ya vert, kama ni vert petrole. Sasa hii nyumba yangu ya makaro. Papa, unaweza ona hii nyumba ya makaro, benzako wako tena makaro, washakuwa magranito mu nyumba. Njoo nasema donc uko na batu ya manyamugo nyamugo na makanga mbo, unazania ko ushatutesa, ushevoluer, kuko fasi kotafikaka. Una comprendre kama uyaanza hata. Au yaanza hata. Kuko watu wenye ukizoeana nao unakuwa unajiona waziri. Ndio maana mtu mwenye iko na maono anarafikianaka na watu wenye wanamshinda juu wampatie motivation ya kuwaza mbele. Mais aussi longtemps uko na watu wenye wenjo bose abo vie si Mungu alifanya sawa wewe, banakuwa na kusifu sifu. Unakia kwa petit anakuambia vie si Mungu alifanya sawa wewe, unasema ah petit mimi nishakuwa nguvu mimi. Unajiona wa nguvu juu kwa environnement wa nani? Environnement wa nani? Kila ukakuwa na zanosha kwa nguvu, kwa nawaza tu kama Kylian Mbappe kuna 23 ans ni millionnaire, mewe papa wa miaka yako wa 50. Urudi. Est-ce que mtu ananisikia? Est-ce que mtu ananisikia? Est-ce que mafundisho kunasaidia mtu hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubakia mu environnement ya bazaifu inakufanyaka ujione ushaenea. Juu unajibia mahitaji ya pale. Juu kuko fasi kwenye kama uko mu environnement fulani, mahitaji yote ya pale unajibia. Mahitaji yote ya pale ni kusomesha watoto faraja, kusomesha watoto, mbona unakula ugali, unakula mboga. Unafikiria kama maisha inaishia kubugali na nini? Oh, kesho sio utakuwa na 50, utakuwa na 60. So nakuwa na 65, 70, nguvu zinaisha. Ile nguvu ya kwenda tafuta bugali na mboga ku barabara hautakuwa nayo tena. Utaishi aje? Utaishi aje? Mais ukikala mu environnement ya watu wenye wanawazaka, utaanza sema hata hii nyumba yangu ni fait étage. Unaifaa étage moja. Sasa unaifaa ifike mu deuxième niveau. Ah, mwenzetu anafika mu troisième niveau. Kuna kuwaka jalousie ko positive. Kesho unazeeka, mais uko na mlango yako. Parce que Biblia inasema hivi, tafuteni mutapata, bisheni mtafanya nini? Kama ungaliki mtoto ni wakati ya nini? Ya tafuteni. So nakuwa jeune ni wakati ya kufanya nini? Kama ungaliki mtoto ni wakati ya ombeni, mtafanya nini? Kazi ya mtoto analombaka wanampasia nini? Kisha so nakuwa jeune, kazi yako nini? Tafuteni, mtafanya nini? So nakuwa mzee ni zamu ya bisheni, mtafungulia. Unaenda bisha kunyumba yako, unapangisha huku wanakufungulia. Unabisha huku wanakufungulia.
Unaweza kala sa chini mu retraite ya mzuri na unasema kameme kameme nilitumikaka. Ukunekala fasi moya bien ulitumikiaka binakupatia kata 500,000 dollars le mois. Unasema kameme tulitumikaka. Batoto siku nao waliwakumbuka, banawaletea, munafurahia maisha. Kuko aina ingine ya buzee kuingia mbinguni mwele buzee iko ngufu. Juu ni buzee na yala miali ya bugali, ya sante, ya nini, ya dawa. Kisha unakia ongezea kwa majaribu ya shetani, njoo jehanamu mlango unafunguka bien. Eske mtu kuna nisikia mzuri? Bandugu, kama Mungu alitutia fasi moya, Mungu alitutia fasi moya juu tupatiane mafundisho. Kanisa mukakia tuwachekeshe chekeshe humu, mutacheka mepale mbele tutapata probleme. Pale mbele kuko probleme zetu tutagere za nguvu. Eske mtu ananisikia hapa? Hii 2023 kama 2022 ilipita ovyo ovyo, hii 2023 rachète le temps. Uko unakomala, anza fikiria nini utafanya mwa hii 2023 pour que ufikie destinée yako. Aina ya mwisho ya destinée ni destinée yenye ko accompli. Ndio quatrième forme ya destinée. Or mfano ya ile nani ni Yesu. Yesu anafika kumsalaba. Sasa anafika kumsalaba anasema hivi, tout est accompli. Maana ya tout est accompli njo kusema nini mkiswahili? Maana yote ya tout est accompli mkiswahili njo kusema nini? Yote imefanya nini? Maana yake nilikuwa na vision ya kutengeneza mitume, nilishawatengeneza. Nilikuwa na vision besoin ya kukufia kanisa, nilishakufia. Nilikuwa na besoin ya kurudishia kanisa mamlaka, nishawarudishia. Nilikuwa na besoin ya kuponya magonjwa, nilishaponya. Yesu anafika msalabani anasema yote ime destinée kwa accompli, yote imekwisha. Kwa mtu anakufaka niko na miali, unataka kufa unakumbuka kama watoto wa batafukuza garanti na taisha. Una mtu wa concentrate sikufa. Anale na tout n'est pas accompli. Tout n'est pas accompli. Comme iti pour que bazike bana kata mafuta mawesi bana nyorosha sura bana juu mtu alikufa na visirani. Tout n'est pas accompli, n'était pas accompli. Wewe mwenye huko hapa mimi nakuombea kitu kimoya, siku yenye utakufa useme tout est accompli. Useme miguu yangu nilikuwa na waza kufika Musenki kontina nilishafika. Miguu yangu nilikuwa nawaza kujengea watoto nishachia kila mtu kwake. Miguu yangu nilikuwa nawaza habari ya wokovu, Yesu yuko moyoni, mimi naacha jamaa salama, ndeza enda. Daudi akasema baba mtumishi wako anaweza enda. Parce Daudi anaangalia ba Salomo anawachia be, anamwachia franka, alishamwachia heritage mpaka anaachia Salomo na franga ya kujenga kanisa. Unaweza kumbuka franga ya kujenga kanisa na uachia watoto heritage? Alishaachia Salomo kila kitu, anaachia watoto yao kila kitu anawachia. Se baba mtumishi wako anaweza enda sasa. Siri moya ya kufikia hapa, siri kubwa ya kufikia hapa mtute accompli ni mtu kuitika sacrifice. Sema sacrifice, sema kuitika sacrifice. Hapana hiyo Kristo ya yuluyulu. Hiyo Kristo erezma, niko na mikrofoni yangu yenye haina na problem. Hiyo Kristo yenye ibada ni tunamaliza 13h30, unashangaa mtu 13h20 anachomoka, anaangalia kushema siku, anaangalia kushana chako. Anakosa mwiko atoroka mtu mwe hivi. Hapana, ni mabukristo ya vile. Hauwezi fikia mtute takompli mu Kristo moya ya yuluyulu.
Mu Mungu, kutafuta Mungu. Hapana maombi ya Seigneur Jésus, je te remercie. Tu es bon, tu es bon, tu es bon, tu es bon, tu es bon. Hapana ni maombi ya vile, ni maombi ya kushuka chini. Baba, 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 haki yangu itatokea. Baba, batoto yangu, Baba, kazi zangu, Baba, maisha yangu ya kiroho. 30 minutes, 45 minutes, 50 minutes, 1 heure, 2 heures, uko kumagoti, jasho na kutoka unajisabu mpaka haki yako inatokea. Hapana maombi ya yululu, maombi moya michezo michezo ya michezo michezo. Kuko vitu vingine vyenye havitafungukaka maisha yako, na ujifunze sasa kuomba. Hauna sasa za kuomba, huwezi. Yesu mbele afike Golgota, Biblia inasema alipanda Getsemane. Pale Getsemane Yesu akaomba busiku mzima, maji ikaisha mumwili, maji ilipoisha damu njo ikaanza toka. Jia nini? Mtu jasho ilishamaliza maji, damu njo inaanza toka fasi ya maji. Mtu ahangaike hata kienye iko anatafuta mbele ya Baba njo kia maana. Pane maombi ya kuchungulia huko, naomba sema huko nachungulia pale, maombi ya vile pour que ufikie tout est accompli, unapaswa kuwa mtu wa maombi ya nguvu. Hasa kuko kabila zenye kulizaliwa amo, ile kabila inaweza na ere ile kama unatokea kule, unapaswa mara saba kushinda wengine. Mimi nakwambia destinée yako pour que uiakushe ni sacrifice kwanza ya kwanza uitoe kwa Mungu, mwili yako ikuwe sacrifice kuishi utakaso. Ya pili, jitoe kimaombi. Ya tatu, tumikia maisha yako sasa munjia zingine, utaona kufanyikiwa. Bila ile tusidanganyane, tutakuwa naishi maisha kuzunguruka tu fasi moja, zunguruka fasi moja, zunguruka fasi moja. Ima Bukristu ya yuluyulu ile ulishaishi miaka mingi, toka mwele mentalité. Ukitaka ona maisha yako inapanda ngazi, acha vimoya sasa. Kwenye nalomba uache sasa. Kuku inalomba uache. Na nilikia jifunza, batu wote walifikia kama destinée za mkubwa ni watu wote wenye wanaitikaka Mungu baba wa watume. Ukaangalia mzuri, Yusufu siku yenye ataenda kwa Farao ni siku yenye babake anampatia chakula apelekee bandugu yake. Daudi siku ataenda kutana na Goliathi, babake anampatia chakula apelekee bandugu yake. Sauli naye siku yenye atakuwa mfalme, punda za baba zinapotea, babake anamtuma nenda zitafuta. Yesu naye siku atapata jina kubwa, babake anamtuma ashuke duniani akitafuta kenye kilipotea. Tu veux avoir la vie na kufikia tout est accompli, fais la volonté de ton père. Ishi maisha ya babako, pana maisha ya Mkristo mkanisa na kutosha mamimba kila siku. Kunaishi maisha ya usharati usharati kule nje, mabulevulevu mwa ya kishenzi, na kisha sio kia mkanisa unapenda unasema tukemee balozi, atoba kemee humu sasa watakuta tena mshamri ya usharati kule, bata ndio watakumaliza. Vivre volonté ya Mungu, ufikie ndoa ya maisha yako, ufikie hatima ya maisha yako, ni sacrifice. Kusema mie huyu mudunia hataniona tena. A partir ya leo mimi nakamata maisha yangu na mikono mbili, mikono mbili. A partir ya leo kama Mungu kuko mwenye atamheshimisha ndakuwa wa kwanza. A partir ya leo kama kuko mwenye atatafuta Mungu na mikono mbili ndakuwa wa kwanza. Hapana maisha ya Bukristo, Bukristo moya, Bukristo ya kusirimuka. Asubuhi kwa mkanisa, magharibi chupa ya pombe, na usiku naomba Mungu akusaidie. Mungu gani? Mungu gani? Mwende kwa wale pasteri wa iletre wako na badanganya. Mimi mkakuya hapa ndabambia kweli. Mkitaka mnichukilie kweli, lakini nawaambia kweli. Nawaambia kama bandugu, ile wakati ya maambiance ambiance mkanisa, fête mercredi, jeudi, vendredi vinaisha, ni wakati ya kuanza maisha. Ni wakati ya kutumikia maisha. Weka mkono.
Kwenye moyo sema, Baba nisaidie, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie. Wengi walikufa bila kufikia vyenye uliwaumbiaka, bila kufikia vyenye uliwaumbiaka, sababu shetani ni mjanja. Baba, Baba, a partir ya leo, a partir ya leo, mimi nakuomba kitu kimoya, unipe nguvu ya kujitoa kwako kinaganaga bila kurudia mzambi. Nipe nguvu ya maombi, nipe pia nguvu ya kufuatilia ndoto zangu. Baba, sitarudia nyuma tena, nitakuheshimu, nitakuheshimisha siku za maisha yangu. Baba, sitakusaliti, sitarudia nyuma tena. Nitakuheshimisha Baba, nitakupendeza Baba, nitakufurahisha Baba, nitafanya mapenzi yako. Baba, hii 2023, hii 2023 nataka nifanye mapenzi yako. Baba, hii 2023, sikia nikwambie, nilikuwa niko naomba juu ya hii mwaka. Hii mimi nakwambia ni ujumbe wa kanisa yote.